Watu wengi sana wanakutana na hasara katika kazi ambazo wanazifanya au biashara. Je, kama umewahi kukutana na hasara kwenye biashara kwako, omba maombi haya mawili makubwa, utashangaa biashara zako zinafunguliwa, au chochote ambacho ulikuwa unakifanya ambacho hakikupi faida kitashangaa ghafla kinafunguka na kinaanza kukupa faida. Ukienda moja kwa moja katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu, chochote ambacho unakifanya kikakupe faida. Lakini ukienda moja kwa moja kwenye Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 19, anasema ataibariki kazi ya mikono yako. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu kubariki kile ambacho Mungu mtu anakifanya. Mungu anatamani kuwabariki watu, lakini watu wanajikuta wanaingia kwenye hasara kwa sababu ya kazi ya Ibilisi. Sasa omba maombi haya, anza kusema: Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umesema kwenye neno lako katika kila kazi ambayo mtu atakaifanya atapata faida. Baba, nijalie kupata faida kwenye hii biashara. Baba, nisaidie kupata faida kwenye hii kazi. Baba, nisaidie kupata faida kwenye hichi ninachokifanya. Na ghafla utashangaa mlango wa Mungu ambao unaleta faida unafunguka kwenye maisha kwako, na utaanza kushuhudia kile chochote ambacho unakigusa kinaleta faida mara mbili zaidi, mara tatu zaidi, mara nne zaidi, mara saba zaidi. Biblia inamzungumzia mtu aliyeitwa Isaka. Biblia inasema na Isaka akapanda mbegu mwaka ule. Ukienda kwenye Mwanzo 26 utaona akavuna kipimo kimoja kwa vipimo 100. Yaani alikipanda mbegu moja akavuna zaidi. Akipanda kopo moja anavuna makopo 100. Kwani kwenye chochote ambacho anakifanya, mkono wa Mungu unaenda kukiingilia kati na faida inakuwa mara saba zaidi, mara nane zaidi, mara 10 zaidi. Lakini kingine, hakikisha unaiombea mikono ya kwako. Biblia imesema nitabariki kazi ya mikono ya kwako. Kama mikono yako imefungwa au utaona faida kwenye hiyo kazi, ni mapenzi ya Mungu makamilifu kubariki kazi ambayo inatokana kwenye mikono yako, lakini huenda mikono yako imefungwa. Sasa unaweza ukaomba hivyo kwa sababu Bwana Yesu, leo naileta mikono yangu mbele zako Baba yangu, ifungue mikono yangu, chochote ambacho nikakishike kwa mikono yangu kikazae matunda, kikazae faida, kikazalishe, kwa sababu wewe umesema utabariki kazi za mikono yetu. Ukiomba maombi haya kwa uaminifu na kutumia maandiko haya, ghafla milango ya kwako itafunguka na utaanza kuona faida kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye chochote ambacho unakifanya. Kumbuka, katika kila kazi na faida, lakini maneno ya midomo yanaleta hasara tu. Ni mtu wako wa Mungu.